Ufa wa sasa wa jamii yetu. Juzi tu nimefanya swali dogo tu kwenye usharika mdogo sana. Nikauliza vijana ambao wamegraduate na hawana ajira wala mitaji. Mahali pa watu kama 200 nilipata vijana 40 graduates. Hawana ajira, hawana mitaji. Hilo ni gap. Na hao ni wale walio graduate. Kuna ambao hawaja graduate, wameishia huku chini. Wameishia la saba, kuna walioishia kidato cha 4, kuna walioishia kidato cha 6, kuna waliomaliza vyuo vya kati. Wapo wengi. Wamejaa katika kanisa na wamejaa katika jamii. Sasa mfumo wa dunia umebadilika. Ajira, staili ya ajira imebadilika. Watu wanakaa hapo ndani, anafanya biashara kimataifa. Pesa inaingia kwenye akaunti yake akiwa hapo ndani. Nini? Mifumo imebadilika. Watu wanafanyia biashara kimtandao. Wanapata exposure, wanafahamu mahali gani kuna malighafi gani. Mnafahamu ulimwengu wa ajira, pamoja na kwamba ajira zinakosekana, lakini umebadilika sana. Mabadiliko hayo lazima tuisaidie jamii yetu kuijua. Nakutana na watu, kwa mfano, unamuuliza, hey, unafanya kazi gani? Nafahamu mimi ni mchungaji, mimi ni mkuu wa jimbo. Nina fursa nyingi nazozifahamu kwa sababu ya exposure nilionayo. Lakini unaweza ukakutana na watu ukamuuliza unafanya nini? Sema, mimi ni mjasiriamali tu. Alafu full stop. Ndugu, unafanya biashara gani? Mimi ni mjasiriamali mdogo tu. Basi.